Mungu anaposema nafanya mianga itawale mchana na usiku, akaweka na nyota pia. Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anazungumza ufahamu, knowledge, kwamba watoto wako wote watakuwa na knowledge, watakuwa ni taa, watakuwa ni nuru.
Amen.
Kila mahali walipo, mambo yataenda yanavyoeleweka.
Yes. Amen. Hallelujah.
Ndio maana akasema ninyi ni nuru. Maana yake mkiwa mahali ninyi ni ufahamu. Daudi anasema ninajua nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Yes.
Sababu nikikaa mahali mambo lazima ya function ipasavyo.
Amen. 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 Yes. Amen.
Lakini huwezi kufunction, hiyo nuru haiwezi kuja mpaka yaje mafuta yatakayowasha taa iliyomo ndani yako.
Yes. Amen. Amen.
Na taa ni nini? Taa ni kipawa. Taa ni kipawa. Sasa lazima uwe na mafuta yatakayowasha kipawa chako.
Amen.
Na mafuta yale ni ufahamu.
Yes, amen.
Ndio maana una kipawa, umeitwa, una kipawa cha biashara, una kipawa cha kazi, una kipawa cha kuigiza, lakini hauna nuru.
Yes.
Kipawa chako kinatembea gizani. Lazima upate mtu ambaye atakupa maarifa.
Yes.
Akishakupa maarifa, maarifa yale yatakiwasha kipawa chako.
Amen. Yes. Yes.
Leo pokea maarifa kwa jina la Yesu.
I receive it. I receive.
Ndio maana unapokuja hapa, maana yake Samueli kazi yake amebeba mafuta yakiingia ndani yako, kipawa chako kinawaka.
Amen. Yes. Amen.
Kipawa kikiwaka, maandiko yanasema hakuna anayewasha taa akaiweka chini ya pishi, huiweka juu ya kiango.
Yes.
Maana yake unapewa mafuta.
Amen. Amen.
Yeyote anayeshindana na kipawa chako, kama una maarifa hata kushinda.
Yes. Amen.
Lakini kama hauna maarifa, hata kama una kipawa kikubwa, utafeli.
Yes. Yes.
Utashindwa na mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu hauna maarifa, hauna ufahamu.
Amen. Yes.
Leo Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Leo Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 20, mafuta haya huwa anawapaka watu, anawaanointi watu, watoto wake, watu ambao wameamua kwenda, watu waliookoka. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya ni kutaka kuwaanointi, kuwapaka haya mafuta.
Yes. Yes.
Ndio maana ukiona ninakupaka mafuta, lazima uelewe mafuta haya nakupaka kwa ajili ya nini. Kuna mafuta ambayo sijawahi kukupaka hata siku moja.
Yes.
Sijawahi. Hallelujah.
Amen.
Hebu soma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
Mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
nanyi mnajua nyote.
nanyi mnajua nyote. Kwa hiyo unaona yale mafuta yalipokuja, nasema ulipakwa mafuta kwa sababu hiyo mnaelewa.
Yes.
Kwa kuna mafuta ya kuelewa, kuna mafuta ya kujua mambo, kuna mafuta ya kujua namna ya kufanya biashara, kuna mafuta ya kujua namna ya kupika, kuna mafuta ya kujua namna ya kuvaa, kuna mafuta ya kujua namna ya kutumika.
Amen. Yes. Yes. Yeah. Yes, Jesus Lord.
Hey!
Yes.
Kuna mafuta yakishakuja, nataka nikwambie, wali ule ule namna unavyopikwa utashangaa.
Jesus. Yes.
Nguo ni ile ile, namna inavyovaliwa utashangaa.
Oh, Jesus. Yes.
Mafuta. Leo upokee mafuta kwa jina la Yesu.
I receive it.
Leo upokee mafuta kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ndio maana kuna watu mnaweza mkazaliwa mwaka mmoja, wote ni mabinti, lakini mwingine ana mafuta ya kuelewa. Anajua namna ya kuingia na kutoka, anajua namna ya kukaa ili aolewe, anajua namna ya kukaa ili apendeze mume wake, anajua namna ya kukaa.
Yes. Yes.
Sikiliza, usije ukasema jamani wengine walijaliwa. Kuna mafuta ya ufahamu. Hata wewe unacho cha kufanya.
Jesus. Yes.
Jesus.
Lakini umekosa mafuta. Mnaweza mkafanya biashara kwenye mtaa mmoja, lakini kuna mtu mwingine ana mafuta.
Yes.
Ana mafuta ambayo yanawasha taa, yanampa knowledge, yanampa ufahamu kwenye akili, yanamwezesha.
Yes. Amen.
Wote mna mitaji, lakini namna anavyozungusha, namna anavyoendesha biashara yake, utashangaa.
Yes. Yes. Oh, Jesus.
Leo upokee mafuta ya ajabu kwa jina la Yesu.
I receive, I receive. Yes.
Mtu mwenye ufahamu ni mtu wa ajabu sana. Sikiliza, wote tunaweza kuwa wahubiri. Wote ni wahubiri, wote ni maaposto. Lakini mwingine ana huduma ya kiaposto, lakini hana mafuta ya taa.
Yes. Yes.
Hajui namna ya kuendesha utume wake. Lakini mwingine anajua, mwingine anaelewa. Ukimtega huku anapitia huku, ukimtega huku anapitia huku, ukimloga huku anapitia huku.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive. Yes.
Ni mafuta tu ndo yanatofautisha.
Amen.
Utumishi, kila mtu, wote mnaweza kuwa wachungaji, wote mkawa waimbaji, lakini una mafuta ya aina gani?
Yes.
Kuna mwingine ni mwimbaji, lakini ana mafuta, anajua namna ya kucontrol kipawa chake, anajua namna ya kulinda kipawa chake, anajua namna ya kutengeneza, anajua namna ya kupamba sauti yake, anajua namna, anajua namna.
Yes. Yes. Oh, Jesus. Yes, Lord. Yes, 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 yes. Jesus. Mm.
Haleluya.
Amen.
Hayo ni mafuta. Ndio akamwambia jambo la kwanza, weka mafuta yatakayowasha taa nyumbani mwa Mungu.
Oh. Yes. Amen.
Ndio maana jambo la kwanza kanisani, jambo la kwanza kwa watu wa Mungu sio muujiza, ni mfahamu, ni maarifa.
Yes.
Watu wa Mungu wakishakuja mbele za Mungu, jambo la kwanza wanalolihitaji ni kupata maarifa ya namna ya kuendesha biashara zao nyumbani, namna ya kuendesha kazi zao, namna ya kusimamia ndoa zao, namna ya kukwepa mitego ya adui.
Yes. Amen. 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 Jesus.
Hayo inaitwa maarifa, lakini ni mafuta ambayo yanakupa.
Yes.